Jeshi la Polisi nchini limeelezea uwepo wa makosa ya udhalilishaji kwenye jamii na likataja kupungua kwa vitendo hivyo katika baadhi ya maeneo, huku maeneo mengine udhalilishaji ukitajwa kuongezeka. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Kamishna wa Kamisheni ya Ushirikishwaji wa Jamii CP Dr. Musa A. Musa, wakati akifungua mkutano wa tatu wa makamishna na makamanda wa polisi wa mkoa wa Tanzania katika kuimarisha upatikanaji wa haki jinai kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Aidha, Dr. Musa amesisitiza kuwa jeshi la polisi litaendelea kujikita katika kuandaa mipango mbalimbali ili kutatua changamoto walizonazo wananchi, ikiwemo makosa yanayotokana na ukatili wa kijinsia.
Na changamoto kubwa ya makosa ya udhalilishaji yaliyokuwemo ndani ya jamii zetu. Sasa kwa miaka hii tuliokwenda nayo, miaka 10 ambayo pengine sasa tumeshapita au na zaidi, makosa ya udhalilishaji yapo na bado baadhi ya maeneo kweli yamepungua, lakini baadhi ya maeneo yanaongezeka, na maeneo mengine ambayo walikuwa hawa experience makosa ya udhalilishaji sasa yameibuka mapya, jamii ambazo zilikuwa hazina sasa hivi nazo. Hapo mwanzo tulifikiri makosa ya udhalilishaji sana ni katika coastal area, lakini sasa all over the countries utakuta kwamba kuna makosa ya udhalilishaji. Kwa hivyo hili ni changamoto kubwa. Makosa yanapungua, lakini kwa kiwango fulani yanaongezeka. Lakini msisitizo ambao mwisho wake mimi najua tutakaotokana nao kwamba ni vitu viwili, sababu mimi ndo nasimamia haya madawati kimsingi. Moja, kwamba lazima sasa tujikite katika kuandaa program ambazo ndizo tutakazozipeleka katika madawati, katika wananchi. Tena hizi program zilingane na taratibu za wananchi, zilingane na changamoto walizokuwa wanazo, zisiwe unique, kwa sababu matatizo yetu yanadifa kutoka society moja na kwenda society nyingine. Kwa hivyo lazima tujikubali kuprepare program ambazo kila jamii ndizo wanazozitaka kutokana na takwimu tulizokuwa nazo. Lakini la pili, tuna tatizo hivi sasa moja kubwa, vijana wetu wengi hawaendi shule. Na hii pengine ndio kwa sababu hiyo ya culture au wanakimbia kutokana na matatizo mengine mengine. Tunataka tuyatumie haya madawati ili kuungana na wadau wengine ili tuhakikishe sasa tunakwenda shule kujua nani haendi shule, nani anakimbia shule, ili tuwe tuna programu ya kuwarejesha nani wanafunzi katika shule. Unajua tunachoamini, mwanafunzi akiwa haendi shule, matokeo yake anakumbana na changamoto nyingi na anasababisha yeye kuwa na vitu vingi, na hao hao ndio wanakuwa wahalifu. Hao hao ndio wanakuwa wahalifu wa kutumia nguvu, hao ndio wahalifu wana nini, wanatiwa katika makundi yasiyo mazuri. Hao hao sasa ndio wanafika pahala hawana means ya kujiendesha, inabidi waingize katika masuala ya kujiuza na vitu vingine vingi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto Bwana Koshuma Mtengeti amesema kuwa kwa muda wa miaka 10 sasa wamekuwa wakishirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha wanashughulikia kesi za ukatili wa kingono na makosa mengine dhidi ya watoto.
Tumekuwa tukifanya kazi na jeshi la polisi kwa takriban miaka 10 sasa, na changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiiona ambayo pia imetukusanya hapa ni pamoja na kuongezeka kwa kesi za ukatili dhidi ya watoto na hasa ukatili wa kingono ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, lakini pia kumekuwa na kesi chache ambazo zinafika mahakamani. Kwa mfano, tumesikia taarifa ya polisi kwamba kuna mikoa ambayo inaongoza kwa ukatili dhidi ya watoto, kwa mfano mkoa wa Arusha, mkoa wa Tanga, mkoa wa Ilala. Kumekuwa na matukio zaidi ya 1000 ya watoto katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka huu. Lakini vile vile ukiangalia takwimu za mwaka jana pia kumekuwa na matukio mengi, matukio zaidi ya 40,000 yameripotiwa ya ukatili wa kijinsia katika vituo mbalimbali vya polisi. Lakini tunataka kuona kwamba sasa ni hatua gani zinachukuliwa na kuna changamoto gani, kwa kiasi gani matukio ambayo yameripotiwa kesi zinafika mahakamani. Tumeona tulifanikiwa kukusanya hukumu kama 45 katika mikoa 8.
Coleta Raymond, Furaha TV.